Mapenzi sio shepu. Kuna wanawake wana shepu kubwa sana lakini wana akili ndogo kama punje ya hindi. Ukimweka ndani mtu kama huyu ni hasara kubwa sana. Kuna wanawake hawana shepu lakini kichwani wako very smart na wana all qualities za kuwa mke na mama bora.
Maisha na mahusiano jamani, utajifunza mengi duniani kutoka kwake Ibrah Thedon. Maisha na mahusiano jamani, utajifunza mengi duniani kutoka kwake Ibrah Thedon. Amekuwa tabibu wa wengi, hasa katika mapenzi, anatuelimisha wengi.
Nimejitahidi vya kutosha sana. Nimepata kama nazi 50, kama sio 50 basi 56. Ndio maana kwa muda mrefu mimi nilikuwa nakuforce bwana, mpigie jamaa alete mzigo, ili maana ule mzigo ukifika hela tayari inakuwa iko mfukoni. Vipi hapatikani? Ah, huyu jamaa ni Mswahili. Mimi ndio maana mambo yake asipendage, yani naonaga kwa sababu ni msumbufu. Unampigia simu mnaongea vizuri, anakuwa hapatikani. Mashallah. Ah, bibi, habari yako? Kwema eh? Uko salama?
Ndiyo, sijui wewe.
Namshukuru Mungu niko vizuri. Ila kama utojali, nina maongezi na wewe.
Mimi.
Yeah, wewe.
Okay.
Kiukweli wewe ni mwanamke mzuri sana. Yaani nikikutazama wewe ni special. Naamini hata udongo wako Mwenyezi Mungu atakutengenezea wewe ni special. Natamani ningelikuwepo kwenye miti michache alafu nikumiliki. Hakika kwenye miti mingi hakuna wajenzi. Ila samani, siwezi kumaliza kukusifia uzuri wako. Ila pia naona muda utoshi. Naona muda utoshi kwa sababu rafiki yangu pia ananisubiri. Tuna maongezi, ila usijali. Naweza nikapata namba yako.
Namba yangu. Haya, namba yangu wewe ya nini?
Usijali. Ni mambo tu ya kawaida, eh? Kipi ambacho utaona kiko tofauti? Mambo tu ya kawaida. Nipatie tu namba, tutaongea vizuri.
Okay.
Asante. Umesema unaitwa nani?
No.
No. Mashallah, jina zuri sana. Yaani jina lako na wewe mwenyewe ulivyo 50-50. Kila kitu kipo good good. Tutaongea basi.
Okay, bye.
Asante. Vipi kaka? Yaani sikufichi, yule mtoto kuanzia nimemuona pale anakuja hivi, nikawa nahisi mapigo ya moyo kama yanafunga yanafungua, yanafunga yanafungua. Kiukweli sikufichi, mwanamke kama yule nikimpata, hakika sitomchezea, nitamuoa nikamweka ndani, kwa sababu ile ni dhahabu. Yaani mwanamke kama yule ukimpata ni faraja kwenye nyumba, na lile shepu lake nikimweka ndani, naamini hata familia yangu itodhariwa nikiwa mimi na yeye, kutakuwa kuna utulivu wa kutosha, kwa sababu lile shepu lake litanifanya kwanza nirudi nyumbani haraka na litanifanya niishi kwa amani. Yaani kiukweli sikufichi, sijui nimsimulie kwa kiasi gani, kiasi kwamba nikimkamata akaingia kwenye mfumo na akawa mke wangu, nitaacha mambo yangu yote, yani nimtazame yeye.
Boya kweli wewe. Da.
Mapenzi sio shepu. Kuna wanawake wana shepu kubwa sana lakini wana akili ndogo kama punje ya hindi. Ukimweka ndani mtu kama huyu ni hasara kubwa sana. Kuna wanawake hawana shepu lakini kichwani wako very smart na wana all qualities za kuwa mke na mama bora. Sasa wewe komaa kutafuta mikusanyiko ya nyama za nyuma, ukizani kwamba hizo nyama ndio zinaendesha nyumba. Hey, unajidanganya ndugu yangu. Nyumba haiendeshi kwa shepu ya kalio. Nyumba inaendeshwa kwa akili. Na ujue mama ndio kiongozi wa familia, na paswa awe na akili na awe na msaada kwako kama mume ili mfanikiwe. Sasa wewe komaa tu. Mwanamke mwenye shepu ndio anayemfaa. Ndugu yangu, taifa imara hujengwa na familia imara. Uchaguzi ni wako. Na ukumbuke kalio huwa lina tabia kuyumbayumba likitembea. Na hivyo ndivyo hata familia yako itakavyokuwa inayumbayumba kila siku, kwa sababu itakuwa inaendeshwa kwa kalio na sio akili. Labda tu nikukumbushe kitu kimoja. Unajua kwamba shamba lako likipatikana na dhahabu ni mali ya serikali, na ikikutwa na bangi ni mali yako. Siwezi kukuambia nina maana gani, ila kaa chini ujifikirie nimemaanisha nini. Ukishindwa unaweza kunitafuta. Haya ndugu yangu, Mungu akipenda.
Yote haya utapata kupitia chaneli yetu ya YouTube ya Ibrah Thedon. Usisahau kusubscribe ili upate elimu ya maisha na mahusiano.
Ibra the Don.